Msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Nay True Boy, ambaye hivi juzi juzi hapa alitoa wimbo wake uliokwenda kwa jina la Amkeni, ambao uliweza kuzua taharuki na mijadala mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, especially kwa wadau wa muziki, lakini pia vile vile kuna wadau wa sekta mbalimbali nchini. Umeona bwana, miongoni mwa wanamitandao pia ambao walitoa maoni yao kwenye ukurasa wake wa Instagram walikuwepo ni Mwijaku ambaye alikemea vikali kuhusiana na wimbo huo, lakini pia tuliona namna ambavyo hatua za jambo hili zilivyokwenda kwa Nay True Boy kuitwa huko Basata, lakini pia vile vile baada ya hapo tuliona pia mirejesho mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Nay True Boy ameendelea kuonesha namna ambavyo jambo hili linavyozidi kuendelea kwa kuposti taarifa ambayo ilitolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa vyombo vya habari ya kuzuia ama kutoa zuio la wimbo huo uitao Amkeni usipigwe kwenye vyombo vya habari, ambapo Nay ameposti waraka huo wa TCRA huku akiandika na yeye pia caption yake chini, ambayo nikasema ngoja niiwasilishe kwako hapa ili usiweze kupitwa na jambo hili ambalo linaendelea kwa kuwa ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya taifa letu. Nay True Boy bwana ameandika, ameposti huo waraka wa TCRA, alafu chini akawa ameandika kwamba haya ni matumizi mabaya ya ofisi za serikali na umeme unaolipwa na kodi zetu wala lahoi. Yani mnakaa vikao kabisa na kuandikia barua watu wa media mkiwa mnajua kabisa hamna radio inayopiga wala itakayopiga wimbo huo. Mimi nilisahau hata mambo ya nyimbo zangu kupigwa redioni. Mziki wangu unapenya huko mtaani ni namba moja. Ukitaka kufungia ngoma zangu deal na mtaa. Wafanyakazi wa BASATA wanafanya kazi kwa kulinda vibarua vyao, sio kwa maslahi ya sanaa au kukuza sanaa yetu. Nyimbo zinazohamasisha zimejaa na huwezi sikia wanazifungia, lakini nyimbo zetu zinazozungumza ukweli juu ya maisha ya Tanzania wasio na sauti na mambo yanavyokwenda mamlaka yanavyokwenda mlama wao ndo wanazifungia. BASATA ni ile ile miaka yote, hakuna kilichobadilika. Huo ni ujumbe wa msanii Nay kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umeona bwana ukionyesha namna gani jinsi ambavyo na yeye pia amelitolea mawazo yake swala la TCRA kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuto kupiga huo wimbo wa Amkeni. Haya ndio wale ambayo yanaendelea na nitazidi kukusogezea zaidi kwa ukaribu jinsi ambavyo linaendelea hili swala. Mimi naitwa Sharpshooter. Huo ni mchakato mzima wa Nay wa Mitego dhidi ya wimbo wake wa Amkeni ambao kiukweli kabisa wimbo umelala sasa hivi, haupigwi.